Hear what the Bible says in the book of Romans chapter 1. There is now no condemnation to them which are in Christ, who walks not after flesh, but after the Spirit. There is no any condemnation.
Oh yes.
You cannot be condemned. There is no condemnation to them which are in Christ. Which are in Christ. No condemnation. And the Bible says, the Spirit of the Lord, of the Spirit, set me free from the law of death and sin. Praise the God. Lift up your hands.
Amen.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
hakuna hukumu katika wale walioko ndani ya Kristo Yesu.
hakuna hukumu katika wale walioko ndani ya Kristo Yesu.
There is no judgment, no condemnation. Hakuna hukumu ya adhabu. Hakuna hukumu ya adhabu.
Oh yes.
Hakuna hukumu ya adhabu.
Oh yes.
Hakuna hukumu ya adhabu.
Oh yes.
Kuna hukumu nyingi unaweza ukahukumiwa, lakini hakuna hukumu ya adhabu katika wale walioko ndani ya Kristo Yesu.
Ndio. Oh yes. Amen.
Hata kama walitenda dhambi kiasi gani, maadamu uko ndani ya Kristo Yesu, unaweza ukahukumiwa, lakini sio hukumu ya adhabu.
Ndio. Oh yes. Hallelujah. Oh, amen.
Amakabashekamanda riapakasabayanda. The Bible says there is no condemnation to them which are in Christ.
Rapapaseketeria. Amen.
Oh my God. Hakuna hukumu ya adhabu. Hakuna hukumu ya adhabu.
Ndio.
Unaweza ukahukumiwa, lakini hukumu yako sio ya adhabu.
Ndio. Amen.
Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kuna hukumu nyingi, lakini hakuna hukumu ya adhabu.
Amen.
Unaweza ukahukumiwa umeiba, is okay, lakini adhabu hamna. Oh my God. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, sina hukumu ya adhabu.
Amen. Bwana Yesu,
Sina hukumu ya adhabu.
sina hukumu ya adhabu.
Sina hukumu ya adhabu.
Sina hukumu ya adhabu.
Mimi ambaye ndani ya Kristo Yesu, hakuna hukumu ya adhabu.
Mimi niliye ndani ya Kristo Yesu, hakuna hukumu ya adhabu.
I am here to tell you tonight, there is no condemnation to you after today.
Ndio. Oh yes. Amina.
No condemnation to you who is in Christ.
Ndio. Ndio. Ndio.
There is no condemnation in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Sema Bwana Yesu, sitahukumiwa na kansa, na HIV, na sukari, na uchawi, na umaskini.
Bwana Yesu, sitahukumiwa na kansa, na HIV, na sukari, na uchawi, na umasikini.
Sitahukumiwa. La pakete besepa.
Sitahukumiwa. Ndio.
Pray, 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 pray.
Sitahukumiwa kwa jina la Yesu.
Kuna watu wengine wanaadhibiwa na umaskini, ni adhabu. Kuna wengine wapewa adhabu ya kuwa maskini. Kuna wengine wapewa adhabu ya kutokuolewa, kutokuzaa, kutokufanikiwa. Hiyo ni adhabu. Anasema sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao wote walioko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo aliyekuwa anafikiria atakuhukumu utakuwa broke. Not after today.
Amen.
Not after today.
Ndio.
Kwa maana hakuna hukumu ya adhabu juu yao walioko ndani ya Kristo Yesu. Kwa sababu gani?
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Kuna sheria mbili. Kuna sheria ya dhambi na mauti na sheria ya roho wa uzima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sheria ya mauti na dhambi ndio inahesabu adhabu. Inakuandikia adhabu, upigwe, ufilisike, uishiwe. Lakini sheria ya Kristo ya roho wa uzima inakuweka huru juu ya sheria. Kwa kama ulifungwa na sheria, ulikuwa maskini kwa sheria ya dhambi na nini? Yaani umehukumiwa kwa mujibu ya sheria kwamba hautafanikiwa. Sasa tunakuhukumu. Hauwezi kuhukumiwa pasipo sheria. Hauwezi kuhukumiwa pasipo sheria. Kwa hiyo ukiona mtu amefungwa, amefungwa kwa mujibu wa sheria.
Wa sheria.
Amehukumiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa kama mtu yuko Segerea, yupo Segerea kwa mujibu wa nini? Wa sheria.
Wa sheria.
Sasa tukitaka kumweka huru leo, rais anataka kumtangazia msamaha, atangaziwa msamaha na rais kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Kwa kuna sheria inamfunga mpaka Segerea. Lakini kuna sheria upande wa pili ya rais inaweza kumweka huru hata kama amefanya dhambi kiasi gani. Niko sawa eh?
Amen.
Sasa anasema sheria ya roho wa uzima imeniweka huru. Kwa hiyo kama kuna mtu hapa umefungwa kwa sheria ya babu yako, Kwa sheria ya dhambi ya mama yako, kwa sheria ya dhambi yako mwenyewe.
Ndio.
Kama umefilisika kwa ajili ya sheria ya dhambi yako, leo sheria ya Roho wa uzima anakuweka huru, inakuweka huru.
Ndio.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Ulifungwa kwa mujibu wa sheria, umekuwa maskini kwa mujibu wa sheria, haujaolewa kwa mujibu wa sheria, haujazaa kwa mujibu wa sheria, haujapata kazi kwa mujibu wa sheria.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo umefungwa na sheria ya dhambi na mauti.
Ndio. Ndio.
Utafunguliwa kwa sheria ya Roho wa uzima na
Amen.
Amen.
hakuna hukumu juu yako.
Amen. Amen.
Inua mkono wako juu, Bwana Yesu, leo unawekwa huru
Bwana Yesu,
Leo nawekwa huru
leo nawekwa huru.
kwa mujibu wa sheria ya Roho wa uzima ulioko ndani ya Kristo Yesu.
mujibu wa sheria.
Iliyo ndani.
Kama nyumbani kwenu mlihukumiwa hamtafanikiwa, sio wewe.
Amen.
Kama nyumbani mlihukumiwa mtaishia njiani, sio wewe.
Amen.
Amen.
Kama nyumbani kwenu mlihukumiwa hamtakuwa na maisha mazuri, sio wewe.
Amen.
Mgeukie jirani yangu, sio mimi, sio mimi. Not me. Not me.
Amen.
Not me. Inua mkono wako juu, sema sio mimi.
Sio mimi.
Mimi sheria yangu sio ya dhambi na mauti.
Mimi sheria yangu sio ya dhambi na mauti.
Nimehukumiwa kwa sheria ya uzima, inaniweka huru.
Nimehukumiwa kwa sheria ya roho ya uzima inaniweka.
Mwekee jirani yako, mwambie rafiki yangu nakusalimia hivi. Umekuwa na maisha haya magumu kwa mujibu wa sheria. Umeteseka kwa mujibu wa sheria. Unahangaika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo uko kifungoni kwa mujibu wa sheria. Haupati kazi kwa mujibu wa sheria.
Haupati kazi kwa mujibu wa sheria.
Haufanyi biashara kwa mujibu wa sheria.
Fanya biashara kwa mujibu wa sheria.
Haufanikiwi, umefungwa kwa mujibu wa sheria.
Haufanikiwi. Umefungwa kwa mujibu wa sheria.
Uko kwenye mateso kwa mujibu wa sheria.
Uko kwenye mateso kwa mujibu wa sheria.
Lakini leo kuna sheria mpya ya Roho wa uzima, anakuweka huru dhidi ya hiyo sheria iliyokufunga.
Lakini leo kuna sheria mpya ya roho wa uzima anakuweka huru hivi iliyokufunga.
Leo utafanikiwa kwa mujibu wa sheria.
Leo utafanikiwa.
Utafanikiwa kwa mujibu wa sheria.
Utafanikiwa kwa mujibu wa sheria.
Utakuwa huru kwa mujibu wa sheria.
Utakuwa huru kwa mujibu wa sheria.
Mwambie utafanikiwa kwa mujibu wa sheria.
Utafanikiwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.